Julai 22, 2023 ni siku ya kuelekea kilele cha Mwananchi. Cha kukwambia wewe mtazamaji wa Mpenja TV ni kwamba Young Africa wamejipanga kweli kweli. Kuna baadhi ya wasanii ambao wataperform kuelekea kilele hicho cha siku ya Mwananchi. Mimi kama Daila D3 sauti ya mjumbe wa burudani nakwambia kwamba bakia Mpenja TV ili kufahamu mengi ambayo unaenda kuyafahamu. Hapa nipo na Christian Bella, mfalme wa masauti. Pia yeye ataperform siku ya kilele cha Mwananchi. Nikwambia kwamba wimbo wa Christian Bella umetoka hivi karibuni, amehusisha mambo mengi sana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africa. Leo ndo leo, kivumbi na jasho, nakwambia hivyo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, aliye nyuma kamera anaitwa Bruno. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wamba wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Ukiwa unahitaji movie kali pamoja na zile series kali, fika Sinza pamoja na Kinondoni kwa ajili ya kujipatia. Lakini pia ukiwa na mizigo yako ipo China, Uturuki, Dubai na unahitaji fika Tanzania hapa, wasiliana na Wamba Simba wa Bahari, anaitwa Silent Ocean, mwamba kweli kweli huyu, mtafute kwa ajili ya kuleta mizigo yako hapa Tanzania kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora ulio juu zaidi. Sisi kama Mpenja TV tulipotoka mpaka kufika hapa, tumedhaminiwa na masuala zima ya ulinzi K4S Security. Hawa wanahusika na ulinzi, ulinzi wa majumbani, ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wowote wa shughuli yako ambao unahitaji, watafute hawa kwa ajili ya kupata ulinzi madhubuti. Nifuate kwa sababu hapa nipo na Christian Bella. Mfalme.
Niaje?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Umewaka.
Kama kawaida ndio maisha yetu.
Yeah.
Tumekuja Rieso hapa kutesti mitambo kidogo, alafu mapema tunakutana hapa kwa Mkapa.
Wanasema kwamba maandalizi yoyote ambayo msanii anafanya kunakuwa na uhalisia halisi wa kile kitu ambacho anaenda kukifanya. Maandalizi yako yapoje kuelekea siku ya kesho?
Maandalizi yako poa, energy iko full charge. So hatuna mambo mengi ya kuongea zaidi ya kuahidi watu burudani. Watu waje mapema, watu wavae jezi mpya, watu wapige jezi mpya Yanga wanunue. Mimi nishanunulia marafiki zangu jezi za kutosha mpya za Yanga, jezi mpya Yanga.
Pengine kipi cha utofauti unakiona kuachana na siku ya Mwananchi nyingine zilizopita na mpaka kufikia Mwananchi?
Surprise, wataelewa kesho. Tuwezi kuongea kila kitu hapa. Viongozi wamejiandaa, wamejipanga vizuri, kila kitu kiko vizuri, so vitu vingi vitaongea yenyewe kesho kwenye shughuli yenyewe. So mimi nimekuja hapa kufanya rieso. Nafurahi sana kwa time yako. Mimi nawakaribisha wananchi wafike mapema, waje kwa wengi, waingie kwenye YouTube waangalie ngoma yao ambao nimewatungia Christian Bella, ambao nimewatungia wananchi. Ngoma inaitwa Yanga Kiboko Yao.
Yanga kiboko.
Nataka niwaambie watu kitu vizuri. Nataka niseme kitu kimoja. Tukisema leo leo njo leo leo kivumbi na jasho. Nataka niwaambie watu hivi. Kuna watu walikuja kucomment kama hii ngoma ni ya timu fulani hivi kutoka Kongo. Na nataka niwaondoe wananchi hofu. Ile melody, mimi nimezaliwa Kinshasa. Ile melody ni melody ambayo sisi tunatumia kwenye mapambano yote ile. Iwe kwenye ngumi, iwe kwenye sehemu yote. Ili wimbo ambao watu wanaimba kwenye kushambulia, kwenye mapambano.
Mapambano.
Kwa hiyo sisi tumezaliwa tumekuta ile ngoma. Wasianze kwa sababu walisikia timu fulani Kongo wanaimba, wasione kama sisi tumeiga. No. Alafu mimi ndo Mkongo halisi, nimezaliwa Kongo naimba leo leo ndo kwa sababu nimezaliwa nao. Kwa hiyo watu leo ndo ile ngoma ya timu fulani. No, ile ngoma inatumika iwe kwenye mpira za mitaani, iwe kwenye ngumi, iwe kwenye mchezo wa kuogelea. Mnavyoenda kushambulia kitu mnasema leo ndio leo.
Chochote kile.
Kwanza ziko nyingi, ziko nyingi sana ambao naweza nikatumia. Rasmi mara yangu ya kwanza nitumie ngoma ya Yanga. So naahidi tena nitafanya zingine zaidi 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 kusupport timu yetu ya wananchi. Asante sana. Na nimepata, eh?
Tumalizie kwa dakika sifuri.
Leo ndio leo ndio ngoma ya watu wote wanaitumia.
Lakini dakika sifuri. Tumalizie, mchezaji gani ambao unatamani kumuona wapi aliosajiliwa?
Wachezaji wote wa zamani na ambao wamesajiliwa, mimi nawataka niwaone watakavyocheza kesho, kwa sababu hata timu ambao tunacheza nao kesho sio timu ndogo. So nataka nione huu msimu tunaenda vipi, lakini nawaamini kwamba kila kitu kiko poa. Ngoja tuone kesho, nataka nione hapa ndio inaweza baada ya mechi naweza kaona kama sehemu gani tunatakiwa tuboreshe, sehemu gani inatakiwa hivi na nini na nini.
Wanasema kwamba eti wanaifahamu tu Simba. Captain wao Kaizer Chiefs amesema kwamba anaifahamu Simba sana kuliko Yanga.
Captain gani?
Kaizer Chiefs.
Yanafahamu. Na usifuatilie hizo maneno, usifuatilie maneno. Kwenye mchezo kuna maneno yapo tu. Maneno yapo hata kwenye kanga. Tusubiri kesho, au sio?
Sio? Huyo ni Christian Bella anakuambia Kivumbi na jasho, leo ndio leo, kivumbi na jasho. Anasema ya kwamba yeye ametokea Kongo na anafahamu maana halisi ya neno kivumbi na jasho. Hivyo Young Africa hawakuiga namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Amefunguka hapa. Kuna mengi ambayo umeyasikia kuelekea siku ya kilele cha mwananchi tarehe 22. Mimi naitwa Dalan, sauti ya mjimba burudani, aliye nyuma ya kamera anaitwa Bruno. Sisi kama Mpenja TV ni kwamba taarifa nikupe wewe, kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika UBA Ujiji Broadcasting Academy Kigoma mjini. Chuo hichi kinapatikana hapo, form pia zinapatikana hapo. Ukiwa unahitaji kuwa mwandishi bora kama ambavyo unaona mimi hapa, basi watafute UBA. Lakini taarifa nyingine ambayo nikupe wewe ni kwamba sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa ni wamba wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Movie kali za mwaka 2023, lakini pia za nyuma pia zipo. Zile series kali ambazo unazifuatilia utazipata hapo Sinza pamoja na Kinondoni. Silent Ocean, huyu ni simba wa bahari, anahusika na masuala mazima ya kusafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania na kuletea hapa Tanzania, ikiwa China, Uturuki, Dubai kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora ulio juu sana. Ulinzi madhubuti ambao wewe unahitaji kama mtazamaji, watafute K4S Security, mabingwa kweli kweli hawa. Sisi mpaka tumetoka Tabata Magengeni, makao makuu ya Mpenja TV, mpaka kufika hapa tumedhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Shughuli yoyote ukiwa unaifanya ukihitaji ulinzi, watafute hawa, lakini pia ulinzi binafsi kama ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia wasanii wakiwa wakifanya. Na kukwambia hivi kwamba baada ya kuzungumza michezo, tunazungumza pia na burudani. Karibu.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.